Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wanafunzi wa shule ya sekondari Mbweni Teta jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia kupata vifaa vya kufundishia hasa masomo ya sayansi ili kuongeza kiwango cha ufaulu shuleni hapo. Wakizungumza na EATV wamebainisha kuwa shule yao inakumbwa na uhaba wa vifaa vya kufundishia hasa kompyuta na mashine za kuchapisha, huku makamu mkuu wa shule Bi Esther Msigwa akiwaomba wadau binafsi kuchangia katika kuboresha elimu nchini Tanzania. Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mstaafu Vicky Kamata akikabidhi baadhi ya vifaa shuleni hapo, amewataka wadau wengine kutoka sekta binafsi kuendelea kujitoa kwa jamii, ikiwa pamoja na kushiriki katika kuwasaidia wasichana kupata elimu sawa na wavulana.
Yani short tunaweza kusema tuna uhaba wa vitabu, ikiwemo vitabu vya history kwetu sisi ambao advanced tunaosoma HGL both and HKL. So tuna upungufu wa hivyo vitabu history, geography, lakini pia kidogo warao naweza nikasema kwa upande wa literature, vitabu vya literature kama mheshimiwa amekuja ametuletea vitabu vya literature, kwa hiyo tunamshukuru sana.
Tulikuwa tunaomba serikali pia iweze kumuunga mkono kwa sababu vitabu alivyoleta sio kwamba ni vimetosha katika swala la kufundishia, bado kuna uhaba wa vitabu na vifaa vya kufundishia.
Kwa kweli labda niwaombe wadau wapatapo nafasi au aliye na nafasi kwa chochote kile, hata kwa kitabu kimoja anaweza akaja kukitoa shule kikasaidia. Maana kile kitabu akitoa kimoja hakitamsaidia mtu mmoja, maana yake inaweza kawa mmoja mara mia mara mia kwa kitabu kile kile kimoja.
Kila mtu kwa nafasi yake tuguswe kuhakikisha kwamba tunaisapoti jamii, tunaisapoti elimu ya nchi yetu. Serikali peke yake haiwezi, inajitahidi sana. Serikali peke yake haiwezi. Kwa hiyo na sisi watu binafsi, kama umejaliwa kupata chochote ambacho nadhani kinaweza kikawa kina mchango wa kuboresha au kuongeza thamani ya elimu katika nchi yetu, unatakiwa ufanye.